Boy again Ibrah hapo hivi. Ya, niko site kama kawaida, niko hapo hivi na leo ndio ile siku yenye namalizia kufast. Sasa tomorrow ndio nitakuwa sasa free, but mpaka niambiwe the way forward. So guys, sister yangu ako hii place, kwa ile place amekaa kidogo huko hivyo. So mimi niko hapa hivi naangalia venye ndaangalia kama kuna maji ya kunywa kidogo ndio ni kuweze kukunywa. And before niendelee, let me first niimbe kidogo niombe ndio ni go on. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika naweza mambo yote. O, damu ya Yesu iliyomwagika naweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika naweza mambo yote. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. O, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. O, nimekukimbilia wewe Yesu, nisiaibike milele. O, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. O. Asante Mungu wangu Jehova, wakati huu Mungu wangu umekuwa Mungu mkuu wa maisha yetu Jehova, siku ya leo Jehova, hakuna kama wewe Mungu wangu siku ya leo. Mungu wangu, dada yangu Jehova, umsaidie Jehova, umbariki Jehova, umuonekanie siku ya leo Jehova. Wazazi wangu Jehova pia waonekanie Mungu wangu Jehova. Nasikia kwamba Jehova, wazazi wangu pia hao wako taabani Mungu wangu Jehova. Mungu wangu waonekanie Jehova siku ya leo Mungu wangu Jehova. Waonekanie Mungu wangu Jehova. Hakuna kama wewe Jehova Jira Jehova. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Yesu wangu. Mungu wangu Jehova, siku ya leo Jehova, bariki yule ambako ako kazi Saudia Jehova, ako Turkey Jehova, ako Uganda Jehova. Jehova, siku ya leo Jehova, ukawabariki Jehova, bariki mafans wetu wa Jehova, ukawaongoze Mungu wangu Jehova, bariki yule ambao Jehova hana kazi Mungu wangu Jehova, mpatie kazi Jehova. Yule ambao Jehova ana ndoa Jehova, Jehova mpatie ndoa Jehova. Hey, Mungu wangu Jehova, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe siku ya leo, siku ya leo hakuna kama wewe. Ninakuabudu siku ya leo Jehova. Mungu wangu, tuonekanie Jehova, tuonekanie, tuonekanie siku ya leo, tuonekanie siku ya leo Jehova. Hey, dada yangu mpatie nguvu, hana nguvu Jehova, kwa maana ana wasiwasi. Hey, Mungu wangu, naomba na kuamini. Amen, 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 amen. So guys, actually mimi nashukuru Mungu sana. Kama si Mungu singekuwa mahali hapa hivi, na kama pia simu tume tuko ambaye ni fast singekuwa pia hapa hivi. Juu nilikuwa na imani leo, lakini saa hii naanza kuwa na imani, at least naweza kuwa na faith. So dadangu ako place amekaa tu, amelala kidogo juu tulikuwa na yeye kwa maombi leo, tukaomba ili Mungu akatuonekanie. Hata pia yeye kuna wale ambao wali promise na najua itakuwa sawa. And dadangu guys ako na mawazo mingi, ako na mawazo mingi sana, kwa maana aliniambia kwamba wale watu walimwambia kwamba mama yetu ndio next kumfuata, kwa maana ati mimi kivyangu nina imani, so hao watu wameniingizia, so mama yetu ndio next, na mimi kama hiyo sitaki i happen kama hiyo, siwezi taka kitu kama hiyo i happen. That's why jana siku nilikuwa na yeye, tukaanza kuomba usiku, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, ndio maana saa hii at least saa hii ameweza kinini kidogo, kulala kidogo. And Yote ambayo uko kwa nchi za mbalimbali utuombee, kwa maana hii jani bila maombi iwezi, na bila marafiki pia iwezi. Marafiki ndio ambao wanasaidia msee mtu ili kuwa na hiyo imani, wanampatia mawaidha ili kuwa na hiyo imani. So guys, my cameraman, thank you for hizi nguo za leo cameraman. Thank you so much kwa kunijali sana. Kama si wewe pia singeweza kuwa hapa pia. Umeona? Juu at least umeona nguo hii, hizi nguo zako navaa daily. If hata kama siogi, hizi nguo navaa at least ndio niweze kuwa at least na nguo zingine. Guys, niko na nguo zingine za cameraman hapa hivi. Hizi manguo kwa za cameraman leo amenipea kidogo nivae. Juu hii place guys, I cannot move niende outside. Nitakuwa nimevunja rules. Na once nimevunja rules, hadi kwangu kwenyewe siwezi kaa. Nafaa ni follow rules venye niliambiwa nikae hapa hivi until nikuwe na peace na ni find my parent, as in find my fellow people wenye walipotea hapa mpaka nikuwe na peace. So guys, venye mwambie tu mimi I'm still fasting. Tomorrow is my last day fasting, and for tomorrow tutakuwa na dada yangu. Kwa saa hii amechoka sana, hawezi amuka pale nini hapo penye yako. And tomorrow nitakuwa na yeye kidogo, video kidogo ndio muone, aweze kuambia venye yako na venye anaendelea. Na mtuombe tu, mtuombe tu. So ya leo tu nikwambia tu updates. I will still giving you more updates kwa hii channel yangu. So ukiwa hapo hivyo kindly share the video, mlike, mshare, ndio at least mtu ambaye akoko nje ama akoko mbalimbali ajue hii kitu ni ya real. Juu guys, napitia sana guys, napitia hii nini sana guys. Ukiona niko hapa hivi sina nguvu venye niko hapa hivi, lakini niko uwezo wa Mungu. Najaribu kuwa na hiyo nguvu ya nguvu at least. Niko hapa niko njaa lakini najikaza tu ili nikaweze kuwa na amani rohoni mwangu. Siwezi kubali dadangu akuwe na mawazo mingi na mimi niko hapa hivi. Siwezi kubali. So I must struggle, nikuwe na maombi daily. Hata after hapa hivi naenda kuomba, niendelee kuomba guys. Juu maombi ndanga mtu daily anaomba, anaomba, anaomba na kuwa na imani na mambo itakuwa sawa. Na mimi sina mengi kuambia, nitafunga na maombi and then by tomorrow my sister will be now on set, mtamuona. So tuombe. Asante Mungu wangu, tena Mungu wangu. Ni kumalizia Jehova, wale ambao walikuwa na mimi Jehova kwa hii video, Mungu wangu, waonekanie, watakase Mungu wangu Jehova. Bariki mafansi wangu tena Jehova. Siku ya leo Jehova, ninaomba kwamba ukawatakase kwa damu yako takatifu Jehova, naomba na kuamini. Amen, amen, amen. So tomorrow I will be giving you updates ya wenye tutakuwa na my sister hapo hivyo. Thank you so much.